Wanafanya bao ya. Ndugu zangu, ni Qatar ni hatari vibaya mno. Mimi mwenyewe ushamba umenitoka. Nchi ya hatari kaka.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mimi pengine nikawa wa kwanza kuona wale mwanzo mwanzo jina lako limetajwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua uwepo wako. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Ulikuwa kuna nini cha mno hapo? Na umerejea tena Dar es Salaam. Sasa sijui ni safari ya wapi? Safari ya kuku ama safari ya kuku?
Hivi sasa natoka visiwani Zanzibar, ambapo tulikuwa tuna jambo kubwa la kiserikali linalohusisha uzinduzi wa hati fungani ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar Sukuk. Tumeizindua leo na imezinduliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutapata muda kuja kuizungumzia hii kiundani. Ni masuala ambayo yanahusiana na maendeleo ya Zanzibar na maendeleo ya mtu binafsi. Tukipata muda kwa utulivu, kwa sababu mimi ni balozi wa Zanzibar Sukuk ambaye nina jukumu la kutoa hamasa, kuambia watu wanapaswa kufanya kitu gani kwa ajili ya wao kunufaika na kuinufaisha Zanzibar kupitia hati fungani ya Zanzibar Sukuk.
Mambo yalikuwa vipi Qatar?
Mambo yalikuwa vizuri sana Qatar, kusema kweli nimefanya unyama mkubwa sana. Qatar nzima imebaki inanikumbuka mashine ya kuongea. Tumekwenda tukiwa wageni maalum, wageni waalikwa wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwenda kushuhudia na kupanga draw ya robo finali, nusu finali pamoja na finali yake ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Tulikuwa watu wachache sana tu, tulikuwa watu 16, 8 kutoka kombe la shirikisho na 8 kutoka ligi ya mabingwa Afrika, na kila kiti kilikuwa kina jina lake special. Kama haipo hapo utabaki nje, unaona tusubiri tutoke. Kwa hiyo jambo likaenda vizuri kusema kweli, tukashuhudia draw na tumemfahamu mpinzani wetu ambaye ni Al Masry kutoka pale Misri, na mechi ya kwanza itakuwa ni tarehe 2 pale Misri, na mechi ya marudiano itakuwa ni tarehe 7 au 8 ile hapa 8 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa sasa maandalizi yanaanza kuelekea katika mchezo huo, na mimi niwaambie wanasimba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba wasiuchukulie poa huu mchezo dhidi ya Al Masry. Sio mpinzani mwepesi kama tunavyotaka kudhani. Anashika nafasi ya 4, anashika nafasi ya 5, anashika nafasi ya 6 kwao Misri. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja Watanzania wenzangu na wanasimba kwa ujumla ya kwamba msimu huu baada ya miaka mingi kupita, taifa la Misri limeingiza timu 4 kwenye michuano ya Afrika, kwa maana timu 4 kuanzia hatua makundi, yani zilivyoanza mpaka sasa zilivyo, wameanza timu 4, zimeingia makundi timu 4, na sasa tuko robo finali timu 4. Hii si kwa bahati mbaya, hii ni kutokana na ubora na ushindani wa ligi yao. Ndio maana imeifanya Al Ahly kuwa bora, Zamalek kuwa bora, Al Masry kuwa bora, pamoja na Pyramids kuwa bora. Kwa hiyo anaweza akawa Al Masry anashika nafasi mbaya kwenye ligi ya kwao, lakini ni mpinzani bora ambaye tunakwenda kukutana naye. Naiweka wazi hii ili watu tujiandae na huyu mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, wala tusimchukulie poa hata kidogo, wala tusione nafasi ya kwenda nusu fainali ni nyepesi kwa upande wetu. Tutakwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika tu tukifanya kazi yetu ipasavyo kama wanasimba. Kazi ya kwanza ni kwenda kumzuia nyumbani kwao Misri asipate matokeo mbele yetu, na kazi ya pili ni kuja kumwangamiza Benjamin Mkapa. Na kazi ya kumwangamiza Benjamin Mkapa ni kazi ya mashabiki wote. Lazima mashabiki wote tuanze kujiandaa kuanzia sasa kuelekea katika mchezo huo Twende tukatimize malengo yake. Kwa kila mwana Simba ambaye alifurahia kupangiwa Al Masry, tunaona kuna watu zilipangwa draw wakafurahia vibaya mno. Baada ya kuingia kwenye mashindano wakaambulia kushika nafasi ya tatu. Sasa vivyo hivyo kwa Al Masry, unaweza kafurahia kumuona mpinzani mwepesi, lakini utakapoingia katika robo finali ukaja ukakutana na surprise. Kwa jukumu letu wana Simba ni kujiandaa effectively, twende tukamtoe Al Masry.
Ahmed, mara kadhaa mnyama Simba amekuwa akikutana na timu zile ambazo watu wengi tunaamini anaenda kuziondosha. Case of alishawahi kukutana na Kaizer akiwa na hali mbaya, UD Songo, Jwaneng Galaxy, timu zile ambazo ni mcheke mchekea, mnyama amekuwa akipata shida, lakini akikutana na timu hatari mnyama ndo anapoonyesha ukubwa.
Point of correction, Sostenes.
Mmekutana nilete
Kaizer hakuwa mpinzani mwepesi. Kaizer wakati anacheza robo finali na Simba aliwekeza nguvu kubwa kwenye michuano ya Afrika na ndio maana akaenda kucheza fainali, lakini katika ligi ya kwao alikuwa hafanyi vizuri. Kwa hiyo kuna wakati unawekeza nguvu sehemu gani? Kaizer aliwekeza nguvu kwenye michuano ya Afrika na ndio maana baada ya kututoa sisi akaenda akamtoa mtu mwingine tena robo nusu fainali na hatimaye akafika fainali. Tangu tumeanza kuishia robo fainali, tumecheza robo fainali 4 ama 5, utanikumbusha vizuri. Tumecheza na Al Ahly, alikuwa very strong opponent, akacheza mpaka fainali na akachukua na ubingwa wenyewe. Tumecheza na Orlando, tumecheza na Kaizer, tumecheza na Wydad na TP. TP ndio ilikuwa ya kwanza eh? Yes, TP ndio ilikuwa ya kwanza exactly. Kwa hiyo ukiwaangalia wapi kwenye robo fainali, huyu ukimtazama kwa jicho la juu juu unamuona kama mpinzani mwepesi hivi, pengine hana jina kubwa, hana historia kubwa, lakini football imebadilika pakubwa sana. Umdhaniaye ndiye kumbe sie. Kwa hiyo sisi hatupaswi kwenda na historia, hatupaswi kusema kwamba huyu anaonekana mchekea na sisi tujiandae. No, tumuone kama mpinzani mgumu kwetu ili tujiandae kwa njia hiyo hiyo ya ugumu.
Mapokeo kwenu nyinyi viongozi na wachezaji, mmepokeaje kucheza na Al Masry?
Ya, sisi tulikuwa tayari kwa mtu yoyote ule, mkubwa hachagui, mkubwa analetewa. Sisi tulikuwa tunamsubiri yoyote tupewe ili twende tukaruke naye. Na kwa Al Masry ni mpinzani ambaye tukifanya evaluation zetu tunaona kabisa tunaweza kuruka naye vizuri na tukapata matokeo ya kwenda hatua ya nusu finali. Niseme tu kwamba pamoja na ugumu tutakaokutana nao, lakini njia ya mnyama kwenda nusu finali ni kubwa kweli kweli, insha Allah.
Tumalize huku kwenye kombe la shirikisho barani Afrika Jumatatu na mchezo mgumu wa ligi ya NBC dhidi ya
Tumemaliza habari za Qatar eh?
Au kuna ambalo
Kwenye upande wa Qatar, una mpango mkakati wowote mara
Kwa sababu unataka mpate dakika 8 za Qatar peke yake, alafu mpate dakika 8 nyingine za ligi, si ndio bana?
alafu turudi kwenye ligi.
pale?
Ili mpate story mbili tofauti, si ndio bana? Bana wapiga picha, dakika 8 zimetimia, bado kama ngapi?
Sawa.
Sekunde 30. Basi lete swali moja la mabumba hapo ili tupate dakika 8.
Ndio. Niliona unakula bata.
Abumbe bumbe.
Niliona unakula bata Qatar mara baada ya draw. Ile nayo ni wewe ama ni CAF?
Kusema ukweli, Qatar ni nchi ya maana sana. Ehe. Na ngoja nipate fedha ndugu zangu waandishi, siku moja nitawachukua waandishi wote.
Okay.
Ehe. Niombeeni dua.
Nakuombea.
Twende Qatar, tunaenda kupumzika tu pre-season fulani hivi, ligi imeisha. Umeona eh? Sasa utapewa ruhusa kweli na Mr. nani utapewa?
Tamuombea.
Ehe.
Naenda na mic au bila mic?
Tunaenda kuenjoy tu, tunaenda kuenjoy.
Hamna habari za mic.
Au ukitaka kuhoji utahoji, lakini tunakwenda kuenjoy. Ndugu zangu, ni Qatar ni hatari vibaya mno. Mimi mwenyewe ushamba umenitoka. Nchi ya hatari kaka. Mimi nimetembea sana lakini Qatar kusema kweli imenishangaza.
Mtu aje kupelekwa na CAF Qatar.
Ni nchi ya maana kweli kweli. Na of course tumeenjoy. Sasa kuenjoy kule ndani ya Qatar hatuna budi kwanza kuishukuru CAF kwa kuchagua kwenda kufanya draw yetu pale Qatar, lakini kwa kipekee kabisa kuishukuru Simba Sports Club. Kwa mfano mimi ningekuwa niko Ihefu, unadhani ningefika Qatar?
Au ungeishia makundi.
Au kwa mfano mimi ningekuwa timu gani nyingine, labda Namungo, Nadhani mimi ningefika Qatar, lakini Simba Sports Club imenipeleka Qatar. Nimelala hoteli ndefu vibaya mno, yani karibu na mawingu na mawingu mbali juu kweli kweli, naambiwa hoteli ndefu
Kwa msemaji wa Simba hapa wanasema hapa kwa msemaji wa Simba
chumba special kikubwa. Chumba ni kama uwanja wa KMC. Nitawalipia.
chumba cha mtu
Semaji, kuna kitu kimoja ambacho umesisitiza sana tangia unaondoka kwamba wewe hauendi kukaa nje.
Sijui kusema kweli.
lakini kuna ndani.
Kwa nini ulisisitiza sana?
Ya, kuna watu walikwenda Morocco Morocco ya Kinondoni. Kuna watu walikwenda Morocco wakaishia nje.
You want to make it clear.
Morocco wakaonekana tu wanacheza ngoma za asili. Alafu hawakuonekana tena. Sasa mimi nimeingia ndani nikakutana na maafisa wa CAF. Oh, Mr. Ahmed from Simba, please may you have a seat. Basi mimi tena mzee nikafungua.
Walikuita media officer au sport?
Ilikuwa from Simba.
From Simba.
Za
Haujapiga picha na mastaa.
we mimi mwenyewe star. Ha! Mimi mwenyewe star nakwambia. Hata moja nipiga mimi na CEO wangu tu basi.
Ila kuna watu wamepiga picha na wewe huko.
Wengi wengi tu watajua wenyewe wanatumia wapi. Sasa twende kwenye ligi sasa.
Pengine moja kati ya hamna neno. Moja kati ya story kubwa pengine ni hii ya sasa hivi.
Na kwenye kupandisha hii ndio ya kwanza hii. Kwa sababu ndo agent.
Sawa. Mliweka viingilio pale KMC Complex, watu wakaviona. Lakini hii leo imekuja taarifa ya kwamba mechi ni Benjamin Mkapa. Pengine ndo story kubwa zaidi. Kwanza tuanzie na hili kwenu kama viongozi, mnalizungumzia vipi?
Ya, taarifa rasmi kama ambavyo imetolewa na bodi ya ligi ya kwamba mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC baina ya Simba Sports Club na Azam FC ama Mzizima Dabi sasa itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni taarifa njema ambayo kila mwanasimba alikuwa anasubiri kuisikia. Na kwa hapa kwa dhati kabisa tungependa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Michezo pamoja na Baraza la Michezo kwa kuturuhusu kutumia uwanja Benjamin Mkapa. Tunafahamu uwanja huu upo kwenye matengenezo makubwa kwa ajili ya michuano ya CHAN, lakini kwa serikali yetu kuwa na sifa ya usikivu wametupa uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na yote ambayo yanaendelea katika uwanja huo. Hatuna budi sisi Simba Sports Club kuwashukuru kwa dhati serikali yetu kwa kutupa uwanja huo kwa ajili ya mechi hii. Lakini tunaishukuru na kuipongeza pakubwa Bodi ya Ligi ya Tanzania TPLB pamoja na Shirikisho la Kandanda Tanzania kwa kukubali na wao ama wao kubadilisha mchezo, kubadilisha uwanja kutoka uwanja wa KMC kupeleka mchezo wetu uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa lahi mapana ya mpira wa miguu. Na walichoangalia hapa ni faida kwa watu wote, faida kwa Simba Sports, faida kwa Azam FC na faida kwa mashabiki. Kusema kweli ni amuzi bora sana ambalo bodi ya ligi pamoja na TFF wametufanyia, na sisi kama Simba kusema kweli we are very proud kuwa na bodi ya ligi ya aina hiyo ambayo inatanguliza maslahi ya watu wake mbele. Hapa aliyeangaliwa zaidi ni shabiki kuweza kuingia uwanjani na kufurahia mchezo huu mkubwa. Lakini kwa kipekee kabisa na kwa dhati ya moyo wetu kutoka Simba Sports Club tupende kuwashukuru na kuwapongeza Azam FC kwa kukubali na kuwa flexible enough kukubali mabadiliko ya haraka ya uwanja huu. Tunafahamu psychological preparations tayari walikuwa wameshaanza ama wameshamaliza maandalizi ya kujiandaa kwenda kucheza uwanja wa KMC. Lakini ndani ya muda mfupi wamepokea mabadiliko ya uwanja, tena sio tu mabadiliko ya uwanja, ni mabadiliko ya uwanja na mabadiliko ya muda. Kumbuka muda wa kwanza mechi ilikuwa ni saa 10, lakini sasa mechi ni saa 1. Lakini kwa uungwana, ustaarabu na sportsmanship.
Yani kiwango cha kujali michezo cha hali ya juu kutoka moyoni kwa Azam FC, wamekubali mabadiliko yote bila nongwa wala kelele. Watu wamepitiliza kwenye kiwango cha ustaarabu, na hii yote ni kwamba wanatanguliza maslahi mapana ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa hili tuna kila sababu kusema kweli kuwashukuru, kuwapongeza na kujivunia Azam FC. Tunafahamu kwa ukubwa na ugumu wa hii mechi zima kungekuwa kuna maneno mengi hapa. Hamna, wanafanya bao, tukubali, muda malalamiko yangekuwa mengi, lakini kwa Azam FC kusema ukweli wameonesha ukubwa na ukomavu wa hali ya juu sana. Hatuna budi sisi Simba Sports Club kuwaheshimu kwa uamuzi wao huo wa kukubali kwa haraka mabadiliko haya ambayo yametokea. Na hapa shukrani zetu zinaanzia kwa uongozi wa Azam FC, benchi la ufundi pamoja na wachezaji na mashabiki wao wanne wa Azam FC ambao tayari walishajiandaa ya kwamba wanakwenda uwanja wa wengi wanatoka wapi?
Wapo wengi,
Sasa msinivuruge sasa hapa nazungumza mema ya Azam FC.
wapo wengi.
Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wote wa Azam kwa kukubali mabadiliko haya na kuonesha uungwana wa hali ya juu sana. Mabadiliko ambayo wameyakubali na mabadiliko ambayo bodi ya ligi wameyafanya na serikali kukubali kutupa uwanja sio kwa sababu ya Simba Sports Club, hili lieleweke wazi, na sio kwa maslahi ya Simba Sports Club ama sio kumpa advantage Simba Sports Club. Mabadiliko yaliyofanyika na Azam kukubali mabadiliko haya na bodi ya ligi kupitisha mabadiliko haya ni kwa maslahi ya mpira wa miguu. Tunafahamu Mzizima Dabi ndio dabi ya pili kwa ukubwa katika nchi yetu ya Tanzania baada ya kutoa Kariakoo Dabi. Sasa dabi hii inastahili kuchezwa katika uwanja ambao una hadhi yake. Na mind you, mechi hii sisi na Azam ina mvuto wa aina yake safari hii, mvuto wa kipekee sana kwa sababu ya ubora wa timu zote mbili, kwa maana ya sisi Simba Sports Club taifa kubwa na mvuto waliokuwa nao Azam FC. Kwa hiyo kwa uwanja wa awali ingekuwa tunawadhulumu mashabiki wengi zaidi na